Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Sayyidina wa habibina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ihsani yake kwetu, leo bado tumo katika muendelezo wa darsa yetu ya hadithi, kitabu Riyadhus Salihin, na siku ya leo tutasoma hadithi ya 477. Hadithi ya 477 ndiyo darsa yetu ya leo. Hadithi hii imeelezwa na as-sahabiyul jalil Sahlu ibn Sa'd as-Sa'idi. Shekhe anasema an Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, kutoka kwa Sahlu ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, radhi za Mola ziwe juu yake. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha ma saqallahu kafiran minha sharbata ma. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakusudia kutuelezea nafasi ya dunia kwa mujibu wa mtazamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tafsiri ya Mwenyezi Mungu ndiyo tafsiri hakika, kwa sababu yeye ndiye muumba wa kila kitu. Hivyo basi, akiwa yeye ni muumba, anaelewa thamani ya kila alichokiumba, tofauti na tafsiri itakayotolewa na mwanadamu. Mwanadamu atayatafsiri mambo kwa mujibu wa mtazamo wake, Anaweza kupatia, pia anaweza kukosea, kwa sababu yeye si muumba na si mtengenezaji wa hicho kitu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaifasiri dunia kwa mujibu wa uhalisia wake aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili yule atakayeamua kujishughulisha na dunia ajue wazi kwamba anajishughulisha na kitu chenye utukufu upi. Akasema hivi: lau kanati dunya, lau kama ingekuwa hii dunia inayotushughulisha sana, inayotuondolea murua, inayomfanya mwanadamu asiwe na tofauti na mnyama, dunia hii laiti kama ingekuwa taadilu inda Allah, inalingana huko kwa Mwenyezi Mungu. Ameweka neno inda Allah, lengo lake atupe hisabu kwamba kwa mujibu wa hisabu za Mwenyezi Mungu, tofauti na hisabu za sisi viumbe. Kwa hisabu zetu na kwa mitazamo yetu, dunia ni tukufu kuliko kila kitu, lakini hii ni mitazamo yetu sisi. Lau kanat dunya, lau kama ingekuwa hii dunia taadilu inda Allah, inawiana kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, janaha ba'udha, na bawa la mbu. Nadhani kila mmoja wetu anafahamu katika viumbe wanyonge, viumbe dhalili, kiumbe mbu anaongoza katika udhalili na unyonge na kutokuwa na thamani. Mbu kwa ujumla wake, sikwambii tena bawa lake, ikiwa yeye mbu mwenyewe ndiyo ahqarul makhluqati, katika viumbe dhalili, viumbe waliokosa thamani na uzito wa aina yoyote, mbu bila ya shaka wenyewe wanasema ma kana almasqutu anhu aula bihi min almantuq. Watu wa usulul fiqhi wakiwa wanatumia kile kitu kinachoitwa fahwa alkhitabi. Lau dunia ingekuwa inafanana na mbu kwa thamani yake na kadri yake, mbawa la mbu, ma saqallahu kathira minha sharbata ma, basi ingekuwa na thamani hiyo dunia, ingekuwa inafanana uzito wake na sharafu yake na bawa la mbu, basi hiyo dunia ingekuwa na thamani, na ingekuwa na thamani, basi ma saka kafira minha sharbata ma, Mwenyezi Mungu asingempatia kafiri hata kambe moja la maji. Kafiri asingepata nafasi ya kunywa maji. Lau dunia ingefanana kadiri yake na janaha ba'udha. Lakini kwa kuwa imezidiwa thamani hata na bawa la mbu, ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikunjua dunia hata kwa maadui zake hawa hawa makafiri wanaomtukana Mola, wasioamini kuwa ulimwengu una Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anawapatia zaidi ya maji na vinginevyo, kwa sababu thamani ya dunia ni kitu dhalili kabisa. Tazame mbu namna alivyo, lakini ajabu katika maajabu, mbu ana kitu kinaitwa khurtum. Khurtum ni ule msumari anaotumia katika kutobolea. Atakapotua katika kitu anauchomeka katika mwili wa mwanadamu, hata mwanadamu anasikia maumivu. Ule msumari wake ni jaufaa, ulivyo kama sindano hizi za madaktari hizi. Sindano ndani ina kitobo ambacho maji huwa yanapenya kutoka katika bomba ikapita katika sindano yakafika katika mwili wa mwanadamu. Basi shepu hiyo hiyo ndiyo shepu ya ule msumari wa mbu anaotoboa nao mwanadamu. Laini, angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mbu mwenyewe laini, ukimtwisha kidole umeua. Kidole tu fanya hivi umeshaua. Yeye mwenyewe na umbile lake, sikwambii ule msumari wake utakuwa na udhaifu wa kiasi gani. Lakini pamoja na udhaifu wa msumari wake, ana uwezo wa kusimama katika mwili wa nyati na ule msumari akamtoboa nao kama anavyomtoboa mwanadamu. Yaani taarifa anazozipata kutoka kwa nyati kama anavyozipata kutoka kwa mwanadamu, anazipata kupitia ule msumari wake. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaonesha namna gani alivyokuwa bingwa wa kuumba. Mbu amekosa thamani, bawa lake limezidi kukosa thamani, lakini dunia imekosa thamani zaidi ya bawa la mbu. Na ndiyo maana kila mmoja akiitafuta dunia ni rahisi kwake kuipata, lakini ingefanana kidogo tu na bawa la mbu, basi dunia wasingeipata watu wanaomwasi Mola Subhanahu subhana. Katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdurrahmani ibn Sakhari Dausi, nilishatoa habari zake kuwa ni mtu mashuhuri anaitwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Na pia tulieleza yeye ana hadithi nyingi, hivyo si ajabu kila baada ya hadithi mbili tatu ukakuta hadithi nyingine iliyoelezwa na Abu Huraira. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, amesema: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wa lugha wanasema siku zote samia huwa inataaddi mafuuli mmoja, ila kama mafuuli mwenyewe atakuwa ghairu masmua, ikawa ni dhati. Kwa mfano, nimemsikia Mtume, chenye asili ya kusikika huwa ni sauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dhati, ilikuwa aseme sami'tu sauta rasulillah, nimeisikia sauti ya Mtume, lakini amesema nimemsikia Mtume. Sasa watu wa lugha wanasema idha uliqat sami'tu bighairi masmu'i taadda maf'ulaini, itakapo alikishiwa fi'lu sami'tu na kitu kisichosikika, basi fi'ili hiyo itahitaji mafuuli wawili. Wa kwanza ndiyo huyo Bwana Mtume Muhammad, na wa pili ndiyo hiyo kauli aliyoisema, sami'tu Rasulallah, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, akiwa anasema, ala inna dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikra Allahi ta'ala wama walahu wa alima wa mutaallima.
Sallallahu alayhi wasallam.
Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ala, amkeni, zindukeni, mufahamu, inna dunya mal'una, hakika hii dunia hii ni kitu chenye kulaaniwa. Tukisema dunia imelaaniwa, tunamaanisha kwamba dunia ni kitu chenye kubughudhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, amekiweka mbali na yeye, wala hakihitaji. Unaweza ukajiuliza, kwa nini dunia iwekwe mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini Allah aibughudhi dunia? Imekosa nini? Kwa kawaida, niwape mfano kidogo. Kila mmoja wetu sisi ana watoto, ana jamaa zake, na kila mmoja anahitaji utiifu kutoka kwa watoto wake. Watoto wawe wanamsikiliza baba yao, mke awe anamsikiliza mumewe. Haya ndiyo mahitaji na malengo ya kila mmoja wetu. Na ikitokea mtoto yuko hivyo, ndiyo furaha kwa mzazi. Mke akiwa hivyo, ndiyo furaha kwa mume. Sasa lau kama atapatikana mtu ikawa anatengeneza ushawishi kwa familia yako ili watoto wasiweze kumheshimu baba yao, mke asiweze kumthamini mumewe, bila ya shaka Huyo mtu hatopendeza katika jicho la huyu baba. Akimuona itakuwa ni katika watu anaowachukia sana, katika watu asiowapenda sana, na ikiwezekana hata kumuombea mabaya ya mkute, kwa sababu anaharibu familia na malengo ya baba. Hivyo hivyo ndiyo sura ya dunia na sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba kila mmoja wetu anamuhitajia awe mtiifu sana, ayafadhilishe na kuyaonea bora yale anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa yupo katika hatua hiyo, kuna dunia imeingia kati. Dunia ikawa ni kishawishi kikubwa, ni pambo kubwa linalowashughulisha wanadamu kiasi ikawa hawana habari na Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawayahitaji tena anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawayafadhilishi aliyoyafadhilisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa dunia ni mshawishi wa wanadamu aliyefanikiwa kuwavuna wanadamu, kuwaleta upande wake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaibughudhi dunia na kusema ad-dunya mal'una, dunia ni yenye kubughudhiwa kwa sababu inatengeneza ushawishi, kwa sababu inawaharibu viumbe wasijishughulishe katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siyo dunia tu, mal'unu ma fiha, pia ni chenye kulaaniwa kila kilichokuwa katika dunia. Haya mapambo haya, hizi starehe. Kwa mfano, jana kulikuwa na tishio kubwa la watu kutoswali alasiri, kutoswali magharibi, na wengine hata tarawehe na isha wangekosa kwa sababu ya janga kubwa la masala ya mpira. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha shani yake, watu wakashindwa kuyafanya hayo. Mal'unun ma fiha, pia ni vyenye kulaaniwa vilivyomo katika dunia, kwa sababu navyo ni vishawishi vinavyowatoa watu wakaacha kumkimbilia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ila isipokuwa kisichopata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhikra Allahi Ta'ala, kwa sababu nalo hili lipo duniani, suala la kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili halikulaaniwa kwa sababu ndio ukurubisho wenyewe kwa mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasbihi, tahalili, hivi vimetoka katika kubughudhiwa, ndio vitu anavyovipenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama wala, na yale yaliyokurubiana na hayo, ikiwemo taa mbalimbali, ikiwemo kuacha maasia, haya nayo si katika yaliyolaaniwa. Wa alima, na mwanachuoni naye vile vile huyu hakulaaniwa, Kwa sababu gani? Kazi ya mwanachuoni ni kuwaelekeza watu, kuwaongoa watu waachane na dunia, wamuelekee Mola Subhanahu subhana. Kwa hiyo na yeye si mwenye kubughudhiwa. Wa mutaallima, na yule mwenye kujifundisha, anatumia muda wake kwenda kumsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini, Mwenyezi Mungu hataki nini. Hawa wamenusurika na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukivitoa hivi vilivyobaki muda wa kuwa ni vishawishi kwa mja, vinamfanya mja asipate nafasi ya kumuelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Basi vyote hivyo Mwenyezi Mungu yuko mbali navyo, kwa sababu vinaharibu malengo ya Allah Subhanahu subhanahu. Wa anna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tattakhidhu dhai'a fatarghabu fi dunya. Kuna kitu kinaitwa adhai'a. Adhai'a ni shamba, lakini hapa limetajwa shamba, kinachokusudiwa kila ambacho ni sababu ya kutengeneza maisha kwa mwanadamu. Kwa hiyo linaweza likawa shamba, kinaweza kikawa kiwanda, linaweza likawa jambo la aina yoyote, alimradi tu ni jambo ambalo huwa linaleta maslahi ya kuimarisha maisha ya mwanadamu. Bwana Mtume Muhammad anasema la tattakhidhu dhai'a, musibobee, musijiingize moja kwa moja katika kutengeneza maisha, kutengeneza mashamba ambayo itakuwa sababu ya nyinyi kuipenda sana dunia na mkaiacha akhera.
Wasallam.
Mwanadamu anatakiwa atengeneze mitego ya kupata riziki, huku akijua kwamba si malengo maisha ya dunia, bali hii ni kama wasila ya mimi kupata nguvu ili niweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakapotoka ukenda kazini, elewa kwamba nimekwenda kutafuta fedha ya kujikimu katika mahitaji yangu ya msingi, niweze kupata muda wa kusali, niweze kupata muda wa kufunga, niweze kujistiri nguo yangu. Kikishafikia kiwango hicho, unatakiwa utafute lengo lenyewe hasa, nako ni kufanya ibada. Lakini sisi tumeweka kinyume chake. Tumefanya ibada ni sehemu ya ziada na mapitio ya maisha yetu, lakini malengo yenyewe ni kutafuta fedha za kujikimu katika maisha yetu. Kwa hiyo ikifika hatua kwamba mtu hajatimiza hicho kiwango anachokihitaji, hajipi muda wa kufanya ibada, kwa sababu bado sijatimiza malengo yangu.
Bado sijafikisha kiwango fulani ninachokihitaji. Na mwanadamu akishafungua mlango huo hawezi kushiba. Ndiyo maana Busiri alisema yeye akiwa anakataza maasi, sema la tarummi maasi kasra shahawatiha fa inna ta'ama yuqawi shahawatan nahimi, usikusudie kwa kufanya maasia eti nifanye maasia sana mpaka ile shauku na hamu iniondoke. Hilo haliwezekani. Kama ilivyokuwa mwanadamu hawezi kukinai chakula, kila unaposema ngoja nile sana ili nikate tamaa na shauku ya chakula, ndiyo kwanza unaongeza ile hamu yenyewe. Fa inna ta'ama yuqawi shahawatan nahimi, hakika ya chakula kinatia nguvu na kuongezea yale matamanio ya mtu mroho, hatimaye tumbo limejaa, kumevimbiwa. Na dunia nayo iko hivyo hivyo. Unaweza ukasema ngoja nitafute japo nipate kibanda kimoja, nikipata hapo inatosha, nikipata cha kuishi. Allah anajalia, ukipata unasema sasa kibanda chenyewe kimoja kikiungua itakuwa nipate kama viwili hivi, najua kikiungua hiki basi nitabakiwa na cha pili. Unapata. Lakini mimi nafanya kazi kwa kuajiriwa, naweza nikazeeka, naweza nikafukuzwa kazi, nipate kama nyumba mbili tatu kwa ajili ya kukodisha. Likitokea la kutokea, asili na mipango yangu. Ukishapata inakujia mawazo mengine, hebu ngoja niongeze jitihada kwanza. Basi mambo yanakwenda, harakati za utafutaji zinakwenda, inafika hatua kama ilikuwa unakwenda kazini saa 1, utataka saa 11 ujihii, rudi saa 4, unakopa vipindi vya sala, utakuja kusali alasiri, nitalipa na adhuhuri. Itakwenda utakopa na alasiri, kwa sababu ndio muda wateja wanajaa katika muda huo. Utakuja kukopa na magharibi, nikiswaliisha nitazikusanya zote hizi. Utakwenda hatimaye swala zinakujaa, uwezo wa kuzilipa huna, una swali moja tu alfajiri, kwa sababu ndio unaamka kwenda kazini. Itafika hatua muda wa kwenda kazini kabla alfajiri itakukuta kwenye daladala, wewe unatafuta dunia. La tattakhidhu dhai'a, musiyatengeneze, musijitose katika haya mashamba, ikawa mnatafuta kwa nguvu zote. Fatarghabu fi dunia, ikawa sababu ya nyinyi kuipenda dunia zaidi na mkaiacha akhera. Katika masahaba wa Mtume yupo mmoja anaitwa Abdullah ibn Amri ibn al-As. Huyu naye ni mwanachuoni mkubwa, mtaalamu wa hadithi huyu. Abu Huraira tulisema alitangaza kuwa yeye ni mwingi wa hadithi pale aliposema ma min ahadin min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam aktharu hadithan anhu minni, hakuna katika masahaba wa Mtume aliyenizidi mimi kwa hadithi.
Akasema illa ma kana min Abdillahi ibni Amri ibni al-As, isipokuwa bwana mmoja alimtoa anaitwa Abdullah ibnu Amri ibni al-As, ndiyo huyu. Lakini alimtengenezea hoja akasema, fa innahu kana yaktubu wa ana la aktubu. Huyu Abdallah ilikuwa anaandika, akisikia neno kwa mtume tu anakwenda anaandika, lakini mimi siandiki. Alijipa nafasi hiyo. Abdallah ibn Amri ibn al-As anasema hivi: marra alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa kawaida marra inakwenda na ba, marra bina, lakini hapa amesema marra alaina, ilikuwa iwe marra bina, marartu bihi, na sio marartu alaihi. Sasa hapa kutakuwa na moja ya maana mbili, kwa kuwa imekaa ala. Maana ya kwanza, yawezekana huu ujuu uliokuwepo hapa unamaanisha kuwa Mtume alipita akiwa juu ya kipando, ndiyo mara alaina, ametupitia Mtume akiwa yupo juu ya kipando, au ile ardhi iwe na bonde na eneo lingine liwe la mwinuko. Sasa alipokuwa anapita Mtume iwe sehemu ya juu, tulipokuwa sisi sehemu ya chini, ndiyo itasihi kusema marra alaina, la sivyo iwe marra bina. Marra alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitupitia sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa nahnu nualiju khussan lana, na hali ya kuwa sisi tukikirekebisha kibanda chetu. Khussa ni kibanda cha mabua mabua hivi ambacho kubomoka rahisi na kurekebishika rahisi. Dakika tu kimebomoka, dakika tu mkiamua kukijenga ni jambo la muda mfupi, mshakirekebishika. Kwa hiyo anapita Mtume, sisi ndo tunafanya fanya marekebisho pale. Faqala, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma hadha, marekebisho haya ya nini? Nini kinafanyika? Jambo gani linaloendelea? Fakasema kadewaha, kimedhoofika. Kadewaha, kimedhoofika kibanda chetu. Fanahnu nuslihuhu, ndo tunakirekebisha hapa. Faqala, Mtume akasema, ma ara al-amra illa a'jala min dhalika, bila ya shaka mupo katika kukirekebisha kibanda chenu na imani yenu tamaliza kwa muda mfupi tu, dakika tu mtamaliza. Lakini niwaambie, ma ara al-amra, silioni jambo la kwenda akhira. Ma ara al-amra, na kuona kwa hapa kwa maana ya ilmu, kutambua. Ma ara al-amra, silioni jambo la kwenda akhira, Illa ajala, ila ninaliona liko spidi zaidi min dhalika, kuliko hata muda wa nyinyi kuweza kumaliza marekebisho yenu hapa. Yaani kama atapita mtu unaweza kumwambia nisubiri bwana, sasa hivi namaliza hapa, tunaondoka zetu. Basi spidi ya wewe kufanya hilo unalolifanya mpaka ukamaliza, na spidi ya umauti kukuchukua na kukubadilisha jina ukaitwa marehemu, spidi ya umauti ni ajalu min sur'atil mualaja, kulikoni uharaka wa marekebisho ya kile kibanda walichokuwa wanakitengeneza. Hii inamaanisha nini? Mwanadamu anatakiwa aishi katika dunia hii akipiga hesabu kwamba dunia si kitu cha kukitegemea sana, sawasawa na fungu lililoibuka katikati ya bahari, halafu maji yanajaa. Naweza ukatoka zako huko ukenda ukakuta eneo limenyenyuka, ukasimamisha ngalawa yako, ukashuka, ukasema ngoja nipumzike hapa. Dakika tu maji yashafunika lile fungu na wewe ushakuwa kwenye bahari. Na umauti nao uko hivyo hivyo, wala usipige hesabu ndefu, nitafanya hivi, nitatengeneza hapa. Mtume anawaambia sawa, munatengeneza kibanda chenu cha mabua, tena sio mnakitengeneza upya, mnakilipea, mnafanyia repair. Lakini ma ara al-amra illa ajala min dhalika, silioni swala la kufa ila lina haraka kulikoni marekebisho mnayoyafanya hapo. Katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yupo mmoja anaitwa Ka'b ibn Iyad radhiyallahu anhu. Hapa anasema an Ka'b ibn Iyad radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akisema, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Inna likulli umma, hakika una kila umma, kila kaumu, kila watu wana kitu kinachoitwa fitna. Fitna ni mtihani ambao watu huletewa wakapimwa ili iweze kubainika kiwango cha imani yao. Kila watu Mwenyezi Mungu amewapa mtihani, kila watu. Bahati nzuri tuliyoipata kwamba kila mtihani Mwenyezi Mungu ameubainisha, yani anakuletea jambo alafu anakwambia kabisa huo ni mtihani. Yani akuletei ukashindwa kufanya vizuri, kesho kiyama ndo aje kukwambia kwamba ule ulikuwa mtihani, tungetengeneza hoja, kwa nini usituambie? Ungetueleza mapema tusingefeli. Lakini hakufanya hivyo, bali kabla ya kuleta mtihani anakwambia mapema, huo mtihani huo kuwa nao makini. Wanaokwenda Maka, katika waliokatazwa wamekataza kuwinda.
Wanyama wa pori hao wasiue. Sasa Mwenyezi Mungu akawaambia, pamoja nimekukatazeni kuua, lakini nitakupeni mtihani. Mkiwa kule Maka, wanyama watakufateni, watakupitieni karibu. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas saidi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaibi faman itada ba'da dhalika falahu adhabun alimun. Mwenyezi Mungu anasema hivi, kawakataza msiue, lakini anawaambia enyi mulioamini, la yabluwannakumullah, kwa hakika ni lazima atakupeni mtihani Mwenyezi Mungu, atawapa mtihani. Bishaiin tanaluhu aidikum, bishaiin minasaidi, kwa kuwaletea kitu katika hivyo viwindwa mlivyokatazwa kuviwinda. Viwindwa hivyo tanaluhu aidikum, namna vilivyokuwa rahisi kupatikana ili mtu afeli tu. Tanaluhu aidikum, mtavipata hata kwa mikono. Yani mkifanya hivi tu kwa mkono umemkamata ndezi nani. Lakini warimaukum, mikuki, ukikamata mkuki tu ukipiga umempata. Lakini lengo liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaibi, ili Mungu apate kumbainisha, kumpambanua, ili alama sio amjue. Mungu siku nyingi anamjua nani ananiogopa, nani haniogopi. Liya'lama Allah, ili apate kumbainisha Mungu yule anayemuogopa huku akiwa amuone. Famani itada baada dhalika, sasa kwa kuwa nishawaambia kuwa huo ni mtihani, atakayechupa mipaka baada ya kuwa nishatoa taarifa, falahu adhabun alimu, atapata adhabu kali. Sasa Allah amemtamkisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia, jamani, inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma umepewa mtihani wake. Wa fitnatu ummati, na mtihani ulioletwa kwa umma wangu, almalu, mali. Kwa hiyo ikitokea ukaletewa mali wewe, unatakiwa ujue ndo karatasi la mtihani hili sasa nishaletewa hapa. Hili ndiyo karatasi la mtihani, kwa sababu ikiwa nimelipata eti kwa kuwa mimi mtafutaji sana, hivi hawa wote waliokosa mali ninawazidi kweli katika jitihada za kutafuta? Iwe mimi ndo mtafutaji bora ndo nikapata kiwango hiki, mimi ndo na akili nyingi, ndiyo na mipango mingi kulikoni wote hawa. Huu mtihani Mtume sallallahu alaihi wasallam katuamsha mapema. Cha kufanya sasa ni kujua namna gani utaweza kufaulu kupitia mtihani ulioletewa, ni kuzitumia mali zako katika njia ambazo anazozipenda Mola na kuziridhia. Mali ni mtihani. Katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad yupo anaitwa Abu Amri, lakini jina lingine anaitwa Abu Abdillah.
Ima unaweza ukamwita Abu Amri au unaweza ukamwita Abu Abdillah au unaweza ukamwita Sahibul Hijrataini. Huyo ni Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, au wengine wanamwita Abu Laila, thalithu al-khulafai rashidin. Huyu ni watatu katika makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume ukhalifa ulishikwa na Abu Bakri, baada yake ukashikwa na Umar, baada yake ukashikwa na Uthman radhiyallahu anhu. Bwana huyu minasabiqina ila alislam, katika watu waliosilimu mwanzo kabisa, na aliyemlingania huyu mpaka akasilimu alikuwa ni Sayyiduna Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Alihama yeye kwenda Habasha, hijra ya kwanza ile, akahama tena hijra ya pili kwenda Madina. Hijra zote hizo amehama akiwa na mkewe Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na huyu pekee ndiye aliyefanikiwa kuoa mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini aliwaoa kwa awamu. Ameoa huyu amekufa, akaoa mwingine akafa, na Mtume akamwambia, ningekuwa nina binti watatu ningekupatia vile vile. Bwana huyu amepishana na Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 6. Mtume amezaliwa mwaka wa tembo, huyu amezaliwa mwaka wa 6 baada ya mwaka wa tembo. Kwa hiyo mkubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa miaka 6. Bwana huyu kuna riwaya nyingi za kifo chake. Kuna watu wanasema amekufa akiwa na miaka 90, kuna wengine amekufa akiwa na miaka 82, kuna riwaya nyingine inasema amekufa akiwa na miaka 88. Amekufa mwaka wa 35 Hijiria, baada ya hijra, mwaka wa 35 ndiyo amekufa Sayyiduna Uthman ibn Affan, ikiwa ni siku ya Ijumaa, mwezi wa mfungo tatu, mwezi 18, na kifo chake alikuwa ameuawa bwana huyu Sayyiduna Uthman ibn Affan. Ana hadithi alizozipokea na kuzieleza akizitoa kwa Mtume 146. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume amesema, laisa libni adama haqqu fi siwa hadhihi alkhisali, mwanadamu ana haki, kwa maana ana mahitaji yake ya lazima ayapate ili aishi kama mwanadamu katika weko lake la kibinadamu. Hii ndiyo haki yake. Nje ya hayo itakuwa ni katika ziada, lakini laisa libni adama haqqun fi siwa hadhihi alkhisali, hakuna Kwa mwanadamu haki, kwa maana hakuna kwa mwanadamu ulazima wa kuyapata eti iwe ni haki yake, fi siwa hadhihi alkhisali, katika yasiyokuwa mambo haya takayoyataja hapo. Haya ndiyo haki ya mwanadamu na ndiyo mara nyingi humtofautisha mwanadamu na wasiokuwa wanadamu. Baitun yaskunuhu, haki yake ya kwanza ya mwanadamu ajipatie nyumba atakayokuwa anaishi. Weko la mwanadamu si weko la mnyama, ni mtu anatakiwa awe na mahala pa kuishi panapofanana na haki na heshima ya mwanadamu, kwamba haya ni makazi ya mwanadamu na haya ni makazi ya mbwa. Lazima ipatikane tofauti hiyo. Hiyo ni haki kwa mwanadamu. Wa thawbun yuwari auratahu, na haki ya pili kwa mwanadamu apate nguo itakayestiri na kufunika utupu wake. Mwanadamu lazima avae au ajishughulishe kuhakikisha anatafuta mavazi. Wajilful khubzi, na kupata mkate. Wenyewe wanasema mkate uliokosa kitoweo, mkate uliokosa kitoweo. Habari za kupata mkate na supu, hiyo katika ziada tena hiyo, lakini mkate uliokosa kitoweo ndiyo katika lazima ya mwanadamu. Sasa lisije jambo nje ya haya, hatuseme kuwa haramu mwanadamu kumiliki gari, kumiliki jumba kubwa, kumiliki kitoweo, hatusemi kuwa ni haramu, la, bali yasikukoseshe ibada, yasikukoseshe kutafuta khera. Nini sababu? Bwana we, nilikuwa nahangaika na mimi nimiliki gorofa Kariakoo, nikawa bize kiasi hata muda wa kutekeleza ibada tena sikuwa nao. Haukuwa unatafuta haki yako. Kama kutakuwa na muda wa ziada usioharibu ibada, usioharibu taa yako, ahlan wa sahla, hilo ni jambo bora. Mwanadamu atumie muda wake katika kutafuta hayo na zaidi ya hayo, lakini yasiwe yanaharibu. Amesherehesha kwa kusema aljilfu alkhubzu laisa ma'ahu idamu, ni ule. Lakini wengine wakasema huwa ghalidhul khubzi, ni ule mkate mgumu mgumu, mzito mzito. Wengine wakasema hivyo, sio hii mikate ya kisasa hii unakula mkate laini. Lile kate ukimpiga nalo mtu anavuja damu, ile mkate mzito mzito ule. Wengine wakasema wiwaul khubzi kaljawaliqi wal khursh. Katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumalizie hadithi ya mwisho, anaitwa Abdullah ibn Shikhir bikasri shini wal kha'il mushaddada almujamataini, inasomwa kwa kasra ya shini na khe iliyokuwa na shadda zilizokuwa na nukta. Almujamataini maana yake zenye kutiwa nukta, hiyo shini pamoja na hiyo khe. Radhiyallahu anhu annahu qala, Ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, anasema siku moja nilimwendea Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur. Nimekwenda kipindi Mtume anasoma suratu At-Takathur, Alhaakum. Alipokuwa anasoma qala yaqulu ibnu adama mali mali. Tumshangaa mwanadamu anang'ang'ania tu mali zangu hizi hapa na magorofa 10, 15 Kariakoo, yote ya kwangu haya, yajenga mwenyewe. Mali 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 yangu mali yangu. Shangaa mwanadamu bwana. Wa hal laka yabna adama min malika, hii hali ya hapa ni ya nafi, istifahamu bimaana nafi. Wa hal laka yabna adama, si mali yako ewe mwanadamu, usihesabu kuwa ni cha kwako ewe mwanadamu, illa ma akalta fa afnaita, ila cha kuhesabu kuwa ni cha kwako, kama ni chakula, ni kile ulichokila ukakimaliza. Maana hata kikiwa kwenye sahani bado hakijawa cha kwako. Yawezekana baada ya kunawa ukapiga tonge moja ukapeleka kinywani, chembe chembe za wali zikapita katika mshipa na njia ya pumzi, ukaanza kukohoa, macho yamekutoka, mate yanatoka, chakula kimeshakushinda, wanakupeleka hospitali. Mwisho qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa fadhaa walizokuwa nazo, kachukuliwa katupwa katika mfuko wa taka, wakala paka. Yani kiliishia kutengenezwa kikawekwa kwenye sahani au kukila na kuja kula nyama, kisha pikwa, iko hiyo. Kwa hiyo wahalaka yabna adama mimmalika, si cha kwako ewe mwanadamu katika hizo unazohesabu kuwa ni mali zako, illa ma akalta fa afnaita, ila kile ambacho umeshakila na ukakimaliza, unahakikisha kishafika tumboni, hicho cha kwako sasa, alhamdulillah. Kama ni mavazi, au labista fa ablaita, au ukavaa na ukafanikiwa kuyachakaza, kwamba hii kanzu tena hapa, ngoja ipigiwe deki tena, hapo umewini, wamejisemea vijana. Lakini si kwa kitendo cha kuitoa dukani ukaipeleka nyumbani. Watakuja fungua watu kabati, nguo za marehemu ziko wapi, wapige mgao, kila mmoja achukue cha kwake, wanavaa wengine. Hakikisha mpaka inatoboka, unasema hii haivaliwi tena, hii hapa ilipo, unaambia watu hii kanzu yangu vipi wasa, nimeimaliza mwenyewe, hii ndo ya kwangu sasa. Au tasaddaqta, au kama ni mali fedha, ukawahi kutoa sadaka, ukawahi kutoa sadaka, peleka msikitini, kafuturisha watu, kajenga madarasa, kasaidia mayatima, Wajane. Ile ndio ya kwako. Kwa nini inakuwa ya kwako? Ipo bado ipo katika kukusaidia wewe, sababu ukifa utaikuta huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana, haya ndiyo malipo ya sadaka yako. Lakini ikiwa benki sio ya kwako, ikiwa ndani sio ya kwako, inaweza ikabadilika kutoka kukusaidia wewe ikienda kuwasaidia wengine wasiokuwa hata na shukurani. Unaweza ukaibiwa, inaweza ikarithiwa, atakayepata ile fedha ikawa anaitumia katika njia za haramu. Kwa hiyo kuwa na fedha mfukoni bado haijawa ya kwako. Hakikisha imetoka kwako katika matumizi ya halali. Unasema ile 10,000 niliyoitoa sadaka jana, ile ndiyo yangu. Ndiyo benki bora ulioweka katika kutoa sadaka, kwa sababu bado ipo katika himaya yako. Kinyume na hivyo ni kujisahau mwanadamu kutangaza alivyovikusanya kuwa ni vya kwake. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawabi. Taondokea hapa insha Allahu taala.